Mambo vipi?
Kama kawaida.
Naona umejichora kijani na njano.
Yeah.
Leo unajisikiaje? Uwepo hapa leo.
Najisikia amani sana,
Unajisikiaje kushuhudia tukio la kihistoria la Young Africans kuchukua ubingwa wa tatu mfululizo wa NBC?
na ndio maana nimejichora hivi ili mradi iwe kumbukumbu kwangu mimi. Naipenda sana Yanga, naipenda sana Yanga Afrika, nampenda sana Dickson Job, nampenda sana BBD.
Unaipenda sana Yanga? Kwa nini Jobu?
Sisi wa Tanzania kuna kitu tumesahau. Akija mgeni tunamshabikia sana kuliko mwenyeji. Mimi niliamua kujikita kabisa ndani ndani, nimshabikie kwanza mzawa, na ndo mchezaji ambaye nilimpenda sana Dickson Job, na nitaendelea kumpenda milele.
Dickson Job.
Yeah. Anaanza mzawa, wanafuata wengine wanaokuja Tanzania, wanafuata wageni.
Anamfuata wageni. Ndio maana mama mchore hapo.
Yeah. Hii ndo staili yangu. Kila ninapokuja Benjamin Mkapa, ninapokuwa nje ya Benjamin Mkapa, ninapokuwa naishuhudia Young Africa inacheza mpira, lazima niwe kama hivi nilivyo. Hii ndo Young Africa inanipa raha maishani mwangu mimi.
Umeionaje Yanga yako ya msimu huu?
Yanga msimu ulioisha, Yanga ya Mayele na Yanga ya BBD, kuna kitu kimeongezeka. Vitu vimeongezeka vingi. Nabi Gamondi, Aziz Ki, Mayele. Kuna vitu vingi vimeongezeka ambavyo nikianza kuelezea kila mtu ataanza kujiulizia, lakini nasemaje? Nimekuja kwenye sherehe ya Young Africa ya kukabidhiwa kikombe, nasema tumemaliza shughuli ya msimu huu. Wale wanaoumia, karibuni msimu unaokuja, maumivu yatakuja zaidi ya haya yaliyokuwepo msimu huu hapa.
Unajiamini sana?
Najiamini na nitaendelea kujiamini. Msimu unaokuja, maumivu waliyopata msimu huu unaoisha watapata zaidi ya maumivu walioyapata sasa hivi.
Umepanga kufanya makubwa sana eh?
Tutafanya makubwa. Kwanza kuna bango litatengenezwa pale juu, jirani pale, kwa jirani pale kwao pale. Mpira ulishaanza shehe. Mama Ostazati, nataka kwenda ndani ya uwanja wa Mkapa, mpira ulishaanza.
Yeah.
Yeah.
Kila la heri kwenye mechi yako natakiwa.
Nashukuru sana.
Asante.